Hatua hii ya jeshi la polisi imeripotiwa pia ikifanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya hapa nchini, na wilaya ambazo zimeripotiwa kukithiri kwa vitendo hivi vya kuomba taarifa kwa viongozi za wabunge na madiwani ni wilaya za Kilwa, Kigamboni, hapa Kinondoni, Magu, Tarime na Bariadi. Na tulipozungumza na viongozi wetu tumeambiwa kwamba zoezi hili linajitokeza takriban kwenye kona zote za nchi yetu. Kwa hiyo hii inaleta picha moja kwamba zoezi hili bila shaka ni agizo rasmi la jeshi la polisi makao makuu kwenda kwa makamanda wa polisi katika ngazi za wilaya. Ingelikuwa ni jambo la wilaya moja peke yake ambalo OCD fulani mmoja ameamua, zoezi hili lisingejitokeza kwenye kona mbalimbali za nchi yetu. Kitendo cha kuona ma-OCD wengi wakifanya jambo lile lile, maana yake ni kwamba hili ni agizo rasmi la jeshi la polisi. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, agizo hili ni kinyume na sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi na taratibu za uchaguzi. Ukizisoma sheria za uchaguzi, kwa kuanzia sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kwenda kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi, kwenda kwenye kanuni zote za uchaguzi na miongozo yote ya uchaguzi, hakuna hata kifungu kimoja kinachotutaka sisi vyama vya siasa kuwasilisha taarifa zetu za watiania pamoja na wagombea kwa jeshi la polisi. Hatua pekee ambayo vyama vinatakiwa kuwasilisha taarifa za wagombea ni hatua ya uteuzi wa wagombea kwa tume ya uchaguzi. Katika hatua ile, vyama vinapaswa kuwatambulisha wagombea wake kwa barua kwa tume ya uchaguzi, sio kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo hatua hii ya hivi sasa ya jeshi la polisi ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha miongozo, ni kinyume cha taratibu za uchaguzi. Sasa swali linakuja, kwa nini jeshi la polisi linaamua kuchukua hatua ambayo ni kinyume na sheria na kinyume na taratibu? Bila shaka jeshi la polisi lina nia ovu, hakuna kupepesa maneno. Jeshi la polisi lina njama. Jeshi la polisi kuna mchezo wanataka kufanya, na sisi kama wao wanadhani wanaona maili 10, sisi tushawaona maili 100 wanachotaka kukifanya. Jeshi la polisi linataka taarifa hizi ili pengine liwatishe watiania wetu, pengine lianze kufanya hujuma katika mazingira ambayo wagombea wa upinzani huwa wanaenguliwa hovyo. Hatua hizi za jeshi la polisi zinawezekana zinakusudia kukusanya taarifa ambazo zitasaidia michakato ya kuengua wagombea. Kwa namna yoyote ile, hatua hii ya jeshi la polisi haina nia njema, na ndio maana inafanywa kinyemela kwa kuwafuata viongozi wetu kwenye kata na katika majimbo. Sasa chama chetu kimechukua hatua kadhaa. Tumesema jambo hili tuchukue hatua. Hatua ya kwanza, chama chetu kimeshamwandikia mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kumwelekeza mara moja astopishe, asimamishe amri iliyotolewa na jeshi la polisi kwenda kwa wakuu wa polisi wale makamanda katika ngazi ya wilaya na katika ngazi ya kata kuulizia taarifa za wagombea. Na kama hajawatuma, sisi tunaamini amewatuma. Kama hajawatuma, awape amri mara moja waache kuwasumbua viongozi wetu. Hiyo ni hatua ya kwanza, na tumemwandikia IGP Wambura itekelezwe. Hatua ya pili, ACT Wazalendo tumemwandikia msajili wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa ndiyo mwenye dhamana ya kuviangalia vyama. Kwa muda mrefu msajili amejikita katika namna vyama hivi vinavyotekeleza sheria ya vyama vya siasa. Lakini sisi tunataka kutoa rai kwa msajili wa vyama vya siasa. Wajibu wa msajili usiishie katika kuangalia utekelezaji wa wajibu wa vyama vya siasa.
Iko wapi haki ya vyama vya siasa? Je, msajili hana wajibu katika kuvitetea na kuvilinda vyama katika haki zake? Vyama vinapoingiliwa na mamlaka za kiserikali, msajili hana wajibu? Haya ni maswali tunamuuliza msajili wa vyama vya siasa. Na kwa hiyo tumemwandikia barua msajili wa vyama vya siasa achukue hatua ya kuwasiliana na jeshi la polisi na kulitaka jeshi lisianze mapema namna hii kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Hatua ya tatu ambayo tumeichukua, ACT Wazalendo kimewaandikia viongozi wake nchi nzima kuwataka wasitekeleze wito wa jeshi la polisi wa kuwasilisha taarifa za wagombea kwa jeshi la polisi. Kwa vile hatua hii ni kinyume na sheria na taratibu za uchaguzi, tumewataka viongozi wetu wasitoe ushirikiano wa kupeleka hayo majina. Na tunawaambia viongozi, akitokea kiongozi yoyote amewasilisha majina ya wagombea kwa jeshi la polisi, ajue anashiriki katika jambo ambalo ni kinyume na sheria, na sisi tutamchukulia hatua za ndani. Marufuku kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kupeleka majina, kwa sababu hatua hiyo ni kinyume na sheria. Hatua ya nne, ACT Wazalendo tumeiandikia Tume ya Uchaguzi nchini kwa maana INEC kuitaka kutoa tamko kwa jeshi la polisi kutoingilia mchakato wa uteuzi wa ndani ya vyama vya siasa. Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria imebadilisha jina lake kutoka Tume ya Uchaguzi kwenda kuwa Tume Huru ya Uchaguzi. Rai yetu kwa tume inahitajika kulinda na kutetea uhuru wake kwa wivu mkubwa sana. It has to protect its independence jealously. Wanasheria huwa tunasema hivi. Yaani uhuru usibaki kwenye jina, ni lazima uhuru ulindwe. Michakato ya wagombea inahusu vyama vyenyewe kwenye michakato ya ndani na baadaye inapelekwa kwa tume ya uchaguzi. Hakuna popote ambapo sisi tunawajibishwa kupeleka kwa polisi. Tume tumeiandikia ilinde uhuru wake, iwaeleze polisi isiingilie michakato ya ndani na ya wakati wa uteuzi ya vyama vya siasa. Hizi ni hatua ambazo tumezichukua. Wito na msimamo wetu. Mosi, ACT Wazalendo tunalitaka jeshi la polisi kuacha zoezi lake la kuwasiliana na viongozi wetu majimboni kuhitaji taarifa za wagombea, kwa sababu zoezi hilo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na kama nilivyosema awali, ili kuonyesha uzito wa jambo lenyewe, tumemwandikia barua rasmi IGP Wambura ili hili jambo libaki katika mkondo rasmi. Namba mbili, wito wetu viongozi wa ACT Wazalendo kama nilivyosema nchi nzima, tumewapa maelekezo wasitoe ushirikiano wa kupeleka majina kwa jeshi la polisi. Namba tatu, ACT Wazalendo tumeamua kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kwa hiyo msimamo wetu, hujuma zozote zinazojitokeza tutaziweka bayana ili kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na kama nilivyosema, hatua ya kwanza, uovu unawekwa bayana na kukemewa. Hatua ya pili, kama hauondoki, tunakwenda kwenye vyombo vya kisheria ili kuhakikisha kwamba uovu huo unadhibitiwa kwa nguvu ya kimahakama. Hatua ya tatu, kama uovu huo hauondolewi au tunaona kuna chenga chenga na kupigana chenga kwa kutumia njia za kisheria katika mahakama, basi tutahamasisha nguvu ya umma katika kuupinga uovu ambao unajitokeza. Hili ndio ambalo tulikuwa nalo leo, na tunaamini kwamba mamlaka zote tulizozitaja hapa zina masikio na zimesikia wakati huu tunaotekeleza hatua ya kwanza ya hujuma hii ambayo tumeisema. Asante sana ndugu waandishi.
Tunakaribisha maswali. Tunakaribisha maswali. Karibu Tuzo.
Asante. Na swali moja tu. Swali langu ni kwanza, haya malalamiko umeanza kuyapokea kuanzia lini? Kwa sababu tunafahamu ACT ilikuwa ya kwanza kuingia kwenye huu mchakato wa Vyama vya siasa au ya Tume ya Uchaguzi, ni kifungu gani ambacho kinawataka nyie muwajibike kutoa taarifa zenu kwa INEC na ni wakati gani, na si jeshi la polisi? Kwa sababu tunafahamu jeshi la polisi lenyewe kwanza, hata hawa wakuu wa vituo vya polisi kwa maana ya wilaya, wao wanahusika kwenye masuala ya ulinzi, na inapofikia kwenye hilo eneo, mahusiano kati ya chama pamoja na wao kama walinzi inakuwaje? Yaani waga mnashare vipi taarifa?
Asante.
Swali lingine? Swali lingine? Karibu jibu.
Nijibu swali la ndugu yangu Tuzo Mapunda. Anasema ni kifungu gani? Sio kimoja, vingi. Na kama ulivyosema, mimi ni mwanasheria kwa kusomea. Ukianza kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka sifa ya wagombea kushiriki katika uchaguzi, na moja ya sifa muhimu ni lazima udhaminiwe na chama cha siasa. Kwa hiyo ile sifa kwenye katiba ndio imeweka msingi wa mahusiano baina ya tume ya uchaguzi na vyama vya siasa. Kwa hiyo viko vifungu mbalimbali ambavyo vinavitaka vyama viwatambulishe wagombea, na huwa tunafanya hivyo kwa barua maalum. Kwa ngazi ya ubunge watu huwa wanapata barua ya utambulisho kwanza mgombea mwenyewe kwa utaratibu wa ACT. Akishateuliwa na kamati kuu, mgombea ubunge ama uwakilishi anaandikiwa barua na katibu mkuu ya kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa na kamati kuu. Lakini katika ngazi ile ya jimbo, sisi tuna ngazi ya jimbo, katibu wa jimbo pia huandika barua ya kumtambulisha mgombea. Kwa hiyo hizi nyaraka mbili ambazo huwa tunazifanya miaka yote, na huu utaratibu ni kwa vyama vyote, kwamba tunawatambulisha ili kukidhi sifa ya kikatiba ya kwamba hawa ni wanachama wetu na kuwatambua. Sasa umeniuliza kama jeshi la polisi nalo kwa nini tusiliandikie? Kwanza huo utaratibu hujawahi kuwepo wa kisheria. Jeshi la polisi lina taratibu zake za kukusanya taarifa. Kuingilia mchakato wa uchaguzi kwa kutaka majina ya wagombea, hiyo ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Sisi tunaamini kwamba katika mazingira ambayo kura fake zinaingizwa kwenye masanduku, polisi wapo wanatazama, hawasemi chochote, na mpaka leo IGP hajafungua faili hata moja, sio kwa Zanzibar 2020, sio kwa bara 2020, sio kwa serikali za mitaa, na karatasi za kupigia kura zinaokotwa ovyo mabarabarani, utafikiri karatasi za kufungia maandazi. Katika mazingira kama hayo, huwezi kutuambia sisi eti tukae tuliaksi tuliamini jeshi la polisi kwamba linafanya wajibu wake wa kulinda ulinzi na usalama. Kama wanajiandaa, tunawaambia ACT kuko shwari, hakuna changamoto yoyote ya ulinzi na usalama. Sisi hatutotoa jina hata moja kupeleka jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi mikono yake katika mchakato huu wa uchaguzi haiko safi. Na watu wa pwani wanasema uking'atwa na nyoka, ukiona ujiti, ukiona ukamba, ukiona jani, shtuka. Sisi tumeshtuka mapema. Hakuna kitisho chochote cha usalama ndani ya nchi hii kinachoweza kulifanya jeshi la polisi lianze kutaka taarifa za wagombea. Iwapo kutakuwa na kitisho hiko, jeshi la polisi ina njia zake za kisayansi. Utaratibu huo haukubaliki na sisi hatuungi mkono kama wadau, na tunamtaka IGP Wambura achukue hatua mara moja. Tukiona barua yetu haijibiwi, tutamfuata mpaka ofisini, tumwambie maneno hayo. Tutamfuata ofisini kwake. Mimi katibu mkuu nitakwenda kwamba umeletewa barua yetu, majibu yako wapi juu ya hatua hii ambayo sisi tunaamini kwamba ina hujuma kubwa sana kwa chama chetu. Ni imani yangu atakuwa amenisikia IGP Wambura, na ni imani yangu kwamba hatua zitachukuliwa. Sisi Katika madai yetu katika uchaguzi huu tumewaambia tutapambana mpaka hatua za mwisho. Tuna madai 6. Katika hayo madai, moja linahusu jeshi la polisi. Ndio maana unaona tuko imara sana juu ya hili. Kwa kuyataja tu kwa ajili ya maslahi ya muda, hoja zetu za muda wote. La kwanza, hatutaki wakurugenzi wasimamie uchaguzi, na tumeiona orodha ya wasimamizi wa uchaguzi. Tunaendelea kufanya uchambuzi kujiridhisha na mambo mawili. La kwanza, wakurugenzi wameondolewa wote. La pili, hakuna makada wa CCM mule. Tunaanza sasa hivi kufanya who is who analysis, uchambuzi wa nani ni nani, na makada wote tutawakusanya mule, tukawajua hawa ni makada, tutachukua hatua. Tutachukua hatua. Na hatua zetu nimewaambia za kupitia ni tatu. La pili, tumesema hatutaki kura feki, na kauli yetu juu ya hilo iko bayana. Tunasema mchakato wa uzalishaji wa vifaa vya uchaguzi uwe wazi. Tume tumeiambia mara kadhaa na mpaka sasa haijajibu. Nani amepewa tenda ya kuzalisha karatasi za kupiga kura? Upande wa Zanzibar, ZEC ituambie nani kapewa tenda ya kuzalisha vifaa vya kupiga kura. Na kwa hapa Jamhuri ya Muungano INEC ituambie nani kapewa tenda. Karatasi za kupiga kura sio bangi mpaka zifichwe. Yani hata nani anazalisha hawataki kusema. Waseme na watuambie ni tenda ya shilingi ngapi, watueleze karatasi kiasi gani zinazalishwa na vifaa vingine, na zitafika nchini lini, na zitahifadhiwa wapi, na zitasafirishwaje. Tunataka kudhibiti kura feki. La tatu, hatutaki wagombea wetu wainguliwe, kwa sababu haiwezekani nchi wanaojua kujaza fomu ni CCM, wapinzani hatujui kujaza fomu. Huo hakuna maneno mengine, huo ni upuuzi. Haikubaliki katika nchi ya kidemokrasia. Na katiba imeweka sifa za mtu kugombea. Hakuna sehemu yoyote imesemwa anayepaswa kugombea awe aliyejaza fomu sawa sawa. Ina miaka iliyotajwa, urais 40, bunge na kadhalika. Awe anatokana na chama cha siasa, awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ndio sifa. Kama kuna kasoro kwenye fomu, mpe fomu arekebishe. Ndio maana ya kuletewa fomu. Inspect the forms, kagua fomu. Bwana wewe, mbona hii umekosea? Arekebishe. La nne, tumesema sisi ACT Wazalendo tunataka uhuru wa mawakala. Hivi sasa ninavyozungumza, mawakala ni kama vikaragosi tu, kama picha tu, tuwe wa kweli. Kuapishwa ni vita, kutambulishwa vituoni ni vita, kukaa kwa uhuru kwenye vituo ni vita, kukagua huyu mpiga kura, nipe kitambulisho nikague kama ndio mwenyewe unayemsoma jina, ni vita. Kuhesabu kura kwamba hizi karatasi mbona zimebandikwa bandikwa, zimeunganika unganika 10, ziliingia 10 kwa pamoja, ni vita. Basi sasa tumehesabu kura, nipe nakala yangu ya matokeo, ni vita. Huyu ni wakala huyu, wakala huyu. Tunataka uhuru wa mawakala. Hoja yetu nyingine tumesema sasa kwa ajili ya maslahi ya muda kwamba hatutaki vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, liingilie mchakato wa uchaguzi. Hatutaki. Jeshi litekeleze wajibu wake wa kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa salama na mchakato unaenda kwa amani na utulivu. Na kuanza kupekua pekua majina ya wagombea hakuhusiani lolote na utulivu. Kunahusiana na mpango ambao kama wao wako kilomita 10 safari hii watajionea maajabu sana. Sisi tunawaambia wako Watanzania wenye nia ya dhati ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama wanaolipenda taifa hili, wanatuambia, na sisi tumechukua dhamana ya kwamba safari hii kama mbwai na iwe mbwai, hakuna uovu wowote ambao hatutouweka bayana, ambao watu wametuambia, Wasamaria wema wametuambia ndani ya mifumo ya nchi kwamba huu ni mwanzo wa mchezo mchafu. Wasamaria wakikuambia wakakutonya, wewe haubaki Sasa ulinzi na usalama, ulinzi gani wewe wa kuulizia madiwani hapa? Diwani wako nani, anayekubalika nani, anayekubalika ili umfanye nini? Kule Tarime polisi wakwenda nyumbani kwa kiongozi kumgongea, vipi, nimekuja kufuata watiania nyumbani kwa mwenyekiti wetu wa mkoa. It's unacceptable. Ni jambo ambalo halikubaliki. Chombo chetu cha polisi lazima kiwe professional, kifanye kazi zake kwa uweledi unaoendana na misingi ya jeshi la polisi. Ndio maana haya tunayasema na tutayasema bila hofu, bila uoga, kwa sababu sisi tumebeba dhamana ya kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na hizi ni rasharasha, mvua inafuata. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Muhuni asusiwi. Wananchi walinde kula. Asanteni sana.